Unafanya zero work. Tena kazi ya kubwa ya kumbafu, kazi ya kisenzi, kazi ya ujinga. Huyu gavana moja alikuja akaweka hapa makalio yake hapa hapa kwa hii bunge. Nakumbuka kwanza siku hiyo alikuwa maji zaidi. Nakumbuka wakati wa kampeni Sakaja mwenyewe alijileta hapa kwa hii bunge akakaa. Akatuahidi kwamba akichaguliwa atatuona sisi kama vijana. Miaka moja unataka kutuona wakati umetolewa? Ama unataka kukumbuka hii bunge wakati wewe mwenyewe ushakula zaidi? Wakati wa kampeni tunakuja kule, my friend Bwana Governor Johnson Sakaja, uko na deni yetu, na hii deni si ati napewa mwingine, ni sisi ndio tunataka deni yetu, si mwingine anakuja kwa niaba yetu. Usiponiona uone hao wabunge na si mwingine, mimi ndio nawakilisha hao. So ni lazima unione, ukiniona umeona wabunge hawa niwalete kitu ambao wamenituma nilete kwao. Tunataka share yetu kwa county government wa Nairobi. Bwana Sakaja, ulikuja mwenyewe ukakaa hapa. Kwanza ulishinda zaidi hata kushinda mtu Azimio. Unajuaje hata sisi tulikupigia kura? Ninadai ya kura yangu kwanza. Alafu tunadai ya hii bunge. Tunataka share yetu. Cha ajabu hii hapa Lower Savannah hatujaona vijana ikichukuliwa katika ibunge kuajiriwa kwa county government. Hatujaona. Mwingine ndiye anasema sijui wewe unafanya ufanyi kazi. Hoka ndio walikuchagua. Ungetenga sehemu peleka ho hoka wafanye kazi. Ungetenga mahali maalum. Au hii ni Jakaranda, si mkuje hiyo pesa mingi ambayo nasikia wengine wanajenga na wanunua nayo nyumba sijui wapi. Si mungekuja mujenga hapa ni soko, uleta hao mahawkers. Tengea hawkers mahali ambayo anastahili. Pili, sisi kama wanabunge la mwananchi Jakaranda tunataka share yetu. Usipoleta tutakujia. No, tusipokujia tutajua vile tutachukua. Tunataka share yetu Bwana Sakaja. Tunataka share yetu. Tulikupigia kura, tunataka share yetu. Tunataka share yetu. Hii mambo blame game. Sijui wao wale ni waje. Ukiona mtu mmoja tunajua kuna mtu ushaona. Huyo mtu ni tumbo yake, sio sisi. Sisi kama wana Jakaranda hatujapata share yetu kwa Sakaja. Sakaja, tafadhali, tumekupea siku 2. Ikiisha tutatupata kwa nyumba yako. Tunataka share yetu. Au ya tuajiri. Si utupee pesa ya biashara. Pesa iko. Hizo mingi ambayo inatusikia wengine wanahongwa na kuibwa, tupee pesa yetu Bwana Sakaja. Hii pesa ya bot, siuze hiyo bot, busie nyongo, tupee pesa yetu bwana. Chukua hiyo bot, hakuna El Nino. Rais wako alisema hakuna El Nino. Pesa ya El Nino tugawie sisi wana Jakaranda, tukue tufanye nayo biashara. Hiyo ndio tunataka. Ya mwisho inaenda kwa bwana Spika wa county national, spika wa county wa Nairobi, Ken Ngondi. Wacha cartelism, wacha uongo, wacha ngwana mingi. Twajua unajiri watoto wa wadosi. Sisi kama maskini utatujiri siku gani? Share zetu ni gani? Sio ati ya kwamba spika ya Mombasa ndiye anasaidia bunge ya mwananchi Jakaranda. Je, spika wa Nairobi atatusaidia gani? Ni siku gani Wajaluo watasaidia Wajaluo wenzao? Hii bunge sio Wajaluo wenyewe. Usione kwamba tukisanyana kama ni Wajaluo. Tunataka share yetu kwa bwana Spika Ken Ngondi. Tunataka share kwa bwana Governor Johnson Sakaja. Tunataka share yetu, tuko serious na share yetu. Na tumewapea siku 2. Na msipotoa nitataja mtu ambaye ameajiriwa na Ken Ngondi ambaye ni mtoto wa governor. Nitataja. Wakuja wafanye vile wanataka. Hiyo ngwana mingi ya Wajaluo tu tumechoka bwana. Mtu anakuambia kuja ofisi, ukienda ofisi hayuko, ukipiga simu hachukui. Maswali mingi kama ya polisi, kwani yeye ni polisi? Bwana Ken Ngondi, we need our shares. Wakati imefika tuache ngwana. Sasa kule ndio wamejishusha. Oh, sisi Wajaluo tupigie raundi. Usipoleta mafani tunaenda kuchukua. Tunajua nyumba zao, tutaenda kuchukua share yetu. Tunataka share yetu bwana. Sakaja siku 2, Ken Ngondi siku 3. Tunataka share yetu.